Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom. Tunaendelea na somo letu kuhusu purity, kuhusu usafi katika maisha ya ujana. Ya hope mna enjoy na kila mmoja namwombea Mungu kwamba atumie kipindi chake cha ujana vizuri. Utaenjoy hata ukifika huko mbele, kwa sababu safari unayoiendea ni ndefu, ni ya maisha. Unaposema napata mwenza, ni mwenza wa maisha bado. Imagine watu wanaokaa wanafanya anniversary ya miaka 50. Ukija kuwauliza waliweka distance. Na ndio maana mpaka sasa hivi wako compatible. Pamoja na utandawazi jinsi ulivyo sasa hivi, ukianza hayo mambo kabla, unajiharibia future. Unajiweka addiction ambazo hazipo. Unaona? Especially sasa kwa mfano mtu kama mmeachana katika kipindi cha uchumba, mmeshalala wote, unategemea huyo mtu unayemwacha anakuwa katika hali gani? Kuna mtu alikuwa anasema, akasema kuna mtu unaweza ukamchumbia, kumbe yeye anasema huyu anifai, anakompea wewe na ex wake. Inatokea hiyo. Madhara mojawapo ni kukompea mtu na ex wako yule aliyepita. Sasa mbona huyu hafanyi hivi kama fulani? Ulikuwa ulijuaje? Ni kwa sababu ulikuwa addicted. Ulikuwa tayari umeingia kwenye kitu ambacho sio wakati wake. Ya, sasa nimeandika kitabu hiki hapa kinaitwa Principles of Love for Marriage. Ningeshauri vijana ambao mko Dodoma mkipata hiki kitabu, ni kizuri sana. It's a very simple book, simple to read, simple English, lakini pia kina peji chache, kina peji karibu 36 tu. Katika pamoja na mambo niliyoandika hapa, nimeandika habari za hatua za urafiki kwenda kwenye mahusiano ambayo ni everlasting. Yaani maana yake mnavyopaswa kuanza mpaka mkafika kwenye kukubaliana kuoana. Niliweka hatua tatu, nikasema kwamba kuna friendship, kuna courtship pamoja na marriage. Kwamba kuna urafiki, kuna uchumba na ndoa. Lakini nikasema, nikaeleza hapo rafiki ni nani, anapaswa kuwa nani. Imagine ulivyokuwa mtoto, ulikuwa na marafiki wengi, ulikuwa unacheza nao, ulikuwa mnacheza redi, mnacheza netball, football. Yaani hata bila kuwa na interest, unaona, lakini ulitokea kumfahamu sana yule mtu. Ulitokea kuvutiwa na vitu ambavyo yeye hakuwa aware alipokuwa anavifanya. Maongezi, care na nini, vitu vya namna hiyo. Ni kwa sababu alikuwa rafiki yako, alikuwa karibu na wewe. So ninashauri kuanza na urafiki kwanza, ni very important. Utapata input nyingi. Lakini pia mnapokuja sasa kwenye uchumba, ninashauri kuweka mipaka. Unaona, uchumba sio ndoa. Hata mkiengage sio ndoa. Narudia tena, uchumba sio ndoa. Hata mkifanya engagement sio ndoa, bado uko kwenye market. Kwa sababu nimeona wachumba wengi wanaachana. Sasa nimeona watu wana engage wanaachana. Kama hivi nilivyowaambia, mtu anampa mimba mwenzie alafu anamkimbia. Asa nataka mahari yangu, nataka unirudishie mahari yangu, nimegundua kwamba wewe ni mkali, wewe ni labda wewe huna adabu, lakini walisha engage. Na kitu kibaya, hizi engagement zingine zinafanyika kwa pressure kutoka nje. Si umenielewa? Pressure kutoka nje, pressure ya kupata watoto, pressure ya umekuwa wakati, pressure tumekutafutia binti. Hiyo kitu na discourage sana. Mwache mtu aone mwenyewe, ana macho, mwelekeze tu. Unaona, pressure nyingi nyingi tu. Hata wengine maamuzi ya haraka haraka ya mtu mwenyewe. Mnashtukia, mimi na mwingine ameshakaa sana, maskini binti amekaa miaka 40, akishampata kijana anasema, tu engage kwanza ili niwe na uhakika. Sawa, lakini sasa uhakika wenyewe sio mnaenda to the extent ya kulala pamoja. Hiyo ina distort, inaleta discomfort pale katika, inaleta, yani inaweka kama stumbling block. Inakuwa it's like a stumbling, not a, it's a, like a hindrance, niseme hivyo. Ni kama inaweka ukuta wa kufahamiana zaidi. Mkishalala wote, hasa kwa wasichana, sisi tunakuwa committed kwa vitu, tuko too emotional. Mimi ukishanihalalishia umelala na mimi najua wewe ndo mume wangu. Kwa hiyo ukija ukaniacha unaachia uchungu. Na ndio sasa nakuja kwenye athari, Nasema kwamba mkilala pamoja kabla ya ndoa, athari yake mojawapo ni upofu. Upofu, unakuwa unaona sawa, una macho, una vision nzuri, lakini upofu wa kuweza kuingia deep. Kumbuka sio kama mnavyokuwa marafiki. Yaani ile upofu Unaingia pale katikati. Lakini pia unaweza kupoteza focus. Inakuwa focus ulikokuwa unaelekea unaacha. Unaona eh? Lakini kitu kingine ni uzinzi, kama nilivyowaambia kwamba Biblia inakataa hiyo, ni dhambi, ni uzinzi. Na uzinzi ukigraduate ndio uasherati ndani ya ndoa. Kwa hiyo sio ukashangaa mtu anatafuta mchepuko akiwa ameshakuchukua, au mama anatafuta mchepuko akiona kwamba haumsatisfy. Alishazini na Juma, alishazini na Hamisi, alishazini na Paulo, alishazini na nani. Kwa hiyo anaanza kucompare 1 2 3, ah, huyu hapana. Unaona eh? Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo ina nani, na utulivu unakuwa mdogo. Pia kuna kitu kinaitwa addiction. Kwa sababu nafsi, nilivyosema kule kwenye clip ya kwanza, nimesema habari ya nafsi kwamba mtu akizini anazini nafsi yake mwenyewe. Nafsi ina tabia ya kuwa na mazoea, kizoea kitu, addiction, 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 addiction ya sex. Kuna watu mimi nimewahi kukutana na mabinti ananiambia, mama, mimi siwezi kukaa bila kulala na mwanaume. Pamoja kwamba ni pepo, pamoja kwamba unataka kuombewa, lakini kuna mlango ulipoanzia. Ulianzia kwenye kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Unaona addiction. Lakini pia kuna mambo ya mimba na maambukizi. Mtu mwingine anakuwa mjamzito anaachwa, kwa hiyo unakuja unazaa watoto ambao hawana malezi ya pande zote mbili, au wazazi wa pande zote mbili wanachukiana, au anakuachia uchungu ndani ya kuna. Nimeona mabinti kama wawili watatu ambao wamezalishwa tu, unaona, lakini sentence ilikuwa ni kwamba naweza nikakuoa baadaye, tunaweza tukaoana. Hapo katikati ina block, unaona, kwa sababu anakuwa hajajipanga. Lakini pia unaweza ukafanya maamuzi ambayo ni kinyume. Wengine wanajiua, au wengine anaamua kuolewa na mtu ambaye hakuwa mpango kamili, au kumuoa mtu ambaye hakuwa mpango kamili, kwa sababu imeshatokea nini, mimba, na wazazi wamesema lazima umuoe. Umeona? Kwa hiyo yani kuna vitu vya namna hiyo ambavyo vina sio vitu vizuri katika maisha ya baadaye kuwa na ndoa zilizo bora. Haleluya. Haleluya binti, haleluya kijana. Mimi najua unanielewa kwa madhara kama haya hapa. Why not waiting? Hebu niambie, wakati wa uchumba kuna mambo mengi ya kudiskasi. Huwa nawaambia mabinti au vijana, lazima muwe na vision. Unaona? Vision, nataka kuoa, lakini hii ndoa nataka iendeje? Familia yangu nataka iendeshe vipi? Lakini nakwambia upofu hapa. Hata kuuliza vision ya mtu haitakuwepo, mtakuwa ni kushikana shikana, kutomasana tomasana, kufanya nini kufanya nini. Basi unaona ile kuangalia kwamba huyu mtu lakini is he real? Je, anaweza kubeba maono yangu nikaingiza kwenye maono yake? Unaona, tukabebana. Je, are we compatible somewhere somewhere somewhere? Watoto wetu watakuwaje? Hizo discussion kama hizo zinafunikwa mara kwa mara, kwa sababu most of the time you are already together. Mmeshakuwa kitu kimoja, mmeshaambatanisha kitu fulani ambacho sio sawa sawa, sio wakati wake. Haleluya, haleluya, shalom shalom. I'm Joyce Kisha. Usisahau kusubscribe, kufollow, nenda kule kwenye TikTok na short short clips, lakini usisahau kunifata kwenye inbox kama kuna kitu ukielewi, unapata shida fulani, tutaomba pamoja. Watu wengi wamempokea Yesu kupitia masomo haya, watu wengi wamefunguliwa, wengine mapepo, wengine nini. Naomba usijione kama usije isolate kwamba wewe umeshapotea. Kama umeshadumkia kwenye hili shimo, unaweza kutoka. Hakuna jambo gumu kwa Yesu. Yesu anaweza yote. Aliokoa watu wengi, amesaidia watu wengi, na sasa hivi hata wewe usije ukaona dunia imekuacha, umekataliwa, una uchungu, unalia. Hapana, just ni contact. Ni Mwalimu Joyce Kisha, nakupenda sana na niko tayari kukuhudumia katika jina.